Kama hapo awali nilivyoripoti kwamba klabu ya Simba ina mpango wa kuweza kumtumia ofa NATHAN Fasika kuweza kumtumia ofa ya kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Basi tayari siku chache zilizopita hapa tayari klabu hiyo imeshakwisha kumtumia ofa kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa mwamba huyu anajiandaa kuja kujiunga na klabu ya Simba kwa sababu tayari mambo yameshakuwa safi safi. Bana, klabu hiyo ya Cape Town City ambao ndio wametumiwa ofa ya kujiunga kwa mwamba huyu na Simba. Kwa nini wamewatumia Cape Town City wakati mwamba anacheza katika klabu ya Vålerenga ya nchini Norway kwa mkopo? Hivi ndivyo ilivyo sasa, kwamba nimekupa taarifa zote kwamba mwamba huyu yupo huko kwa mkopo katika klabu ya Vålerenga ambapo anatumika huko. Kumbuka klabu hiyo kwa taarifa nilizopata haina mpango wa kuweza kuendelea naye kwa mkopo, na klabu pia ya Cape Town haina mpango wa kuweza kuendelea naye kwa sababu anayechukua nafasi yake yupo pale katika klabu ya Cape Town City. Kwa hivyo mkopo wake utakapoisha, basi itabidi waweze kumpatia mkono wa kweli aweze kuondoka. Na klabu ya Simba ndio ambao wametuma nia ya kuweza kumhitaji mchezaji huyu, ambapo klabu ya Cape Town City imekubali kuwauzia beki huyo wakati wa klabu ya Simba, na mkataba wa mkopo unatarajiwa kusitishwa kwa klabu ya Vålerenga kwa sababu mchezaji huyo ni mali ya Cape Town City ya South Africa. Simba imemwandalia beki NATHAN Fasika mkataba wa miaka 2 ukiwa na kipengele cha kuongeza mwaka mmoja mwingine na zaidi, na inatajwa kuwa atachukua nafasi ya beki Henock Inonga ambaye tayari ameshakwisha kuondoka na amekwisha kuagwa rasmi ndani ya klabu hiyo ya Simba. Kwa hivyo mwamba huu NATHAN Fasika utegemee kumuona ndani ya klabu ya Simba kwa msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025. Basi mambo ni mazuri, naendelea kujuza mambo mengi kuhusiana na taarifa mbalimbali.